Hi, you remember last time I told you I am bringing in a person broadly, proudly living with HIV to show you that HIV is not the end of the story. And here we are. Welcome to my YouTube channel. My name is Nyakio Kabue. Beyond Our Bodies is a channel. So meet Dorcas, a beautiful, awesome, enthusiastic lady. But before I talk so much about her, let her introduce herself.
Okay.
Yes, talk to us.
Okay, thank you. Guys, thank you for this opportunity. I'm happy. I'm Dorcas.
Yes.
Nyawira Kangangi.
Yes.
I'm 25 years. I'm proud of myself. I believe in myself and I'm happy being HIV positive.
Yeah.
I'm happy because HIV to me it's everything. I owe HIV anything in this world. Yeah, that's me.
Okay, mumesikia, like she's broadly living with it, showing that getting HIV is not the end of the story. So Dorcas, tell us, how did you get to know about the condition? Did you grow up with it? Were you born with it? How did it happen?
Okay, it was a bit like, wow, what is it? Like, I never knew I was HIV until I completed my Form 4. Nini, my secondary life.
Yes.
But there before, I used to see myself taking medication, of which I was not disclosed to. Ni za nini?
Like ulikuwa unakunywa dawa lakini haujui hizo dawa ni za nini.
Yeah. Okay, I had some, okay, light now mpaka sahi kutembea kwangu it's not that Stable.
stable. So you struggle when walking.
Yeah. So nilikuwa naambiwa na mom na my daddy that niko na shida ya miguu, so kutembea kwangu si that, and that's the reason why I do take this medication. Unaona? Of which hata it was maybe wangeniambia wangenisaidia. Kutembea was a problem that mpaka Back then mpaka sahi kuna venye naweza tembea nipatane na kajiwe that naweza kapita, nijaribu kupita mguu ikatae.
Now that is back then.
So unaona, so nilikuwa like mpaka sahi, but better wangeniambia that day, maybe haingekuwa big burden to me ku accept like kama venye nilipata. But I do like sharing my journey kutoka mahali nilijijua mi mwenyewe, sababu unajua sasa hiyo sijui.
Haukuwa unajua nini inafanyika.
Yeah. So mi napendanga kuanza where I knew myself mpaka sahii to a point that naweza ambia msee nimetoka from this point.
And where you got to know yourself is when you were in Form 4.
After completing Form 4.
After completing Form 4.
So that was like it was hell. It was hell. Like I knew mtu mwenye ako na HIV anaendea dawa na kasuku. Ile kasuku ya 2 kg.
It was a traumatizing thought.
Yeah, but I thank God for that nini HTS mwenye nilipata to that clinic.
Who is an HTS? Unajua we are talking to people who don't know anything.
HTS ni huyo msee mwenye upimana ukimwi. Huyo mwenye upimana HIV.
Okay.
Namwambianga tu he did his level best. Alijaribu kunichange, of which at that time he could not change me. Alijaribu the level best but hakumeet whatever.
Like the efforts he made.
Yeah, Yeah, he made efforts, but to me kwa kumwonyesha that he made it.
Yeah.
It was very difficult. Mpaka nikajiamini mwenyewe na nikaona that I should do this.
Okay.
Nisijiumize mi mwenyewe.
Okay.
Yeah. It was hell.
Ah, that's nice. That's amazing.
It was hell.
And then now after you getting to know this is the journey, I am assuming you don't come from 0 to 100. Like there's the mental probably torture, there's the acceptance. Tell us about the acceptance journey. How has it been? Unaona venye umekubali, even you guys, she walks to churches, she walks to everywhere and she tells people HIV is not the end of the story. But above all, haijaanza leo, it has been a journey for her to start and talk to people about it. It has been a journey. So tell us, How has it been? First of all, she has told us that she doesn't know where it started. And would you want to know where it started?
Ay, no. Ah, ah. Siwezi taka 'cause what if nijue it's, for example, nijue it was your daddy na maybe I know your daddy. Nitafeel aje?
It will be traumatizing.
So I do say, niliambia mom, if ukuje kuniambia where I got it from, you're my worst enemy.
Yeah.
You're my worst 'cause naweza overreact.
So if you know her story and you will watch my YouTube channel, kindly never tell Dorcas where she got her HIV from, and she's okay with it.
Of which.
She's okay, she's accepted her journey. So mind your business. In Beyond, we also mind our business. Yes.
Yeah. So in my acceptance journey imekuwa hell 'cause it starts from kupimwa, kuona results and accepting. So hiyo kuona result umeona positive, I told that doc, nisaidie hiyo dawa, sitaki kukufa 'cause I knew wewe kuwa na HIV, the next thing, oh, unakufa tu.
It's death. Ni kukufa. People have lived even with 10 years, 20 years, 30 years. As long as you're taking your medication, right?
Yeah.
You remember what our doctor told us in the last video. As long as you're taking your medication, your viral load will go low, and then you will not have, your immunity will be okay and you will not be sickly. Yes, Dorcas, tell us about how the acceptance process once more.
So nimesema like accepting, it's the big thing the HIV people we do have.
Yeah.
Number one, mimi after nimeambiwa that I'm HIV positive and I saw the results, I was kind of like, give me that ARV, I want it.
Yeah. Yeah.
So aliniambia, I can't give you. Kwanza you have to know the ARVs. Alinipeleka the process of knowing all the ARVs. So ananitolea dawa zote, first line, second line, unapangiwa zote like
Unashangaa hizi ni mimi nitakuwa nakunywa
so niliona like ile story yenye wasee wa home wanasema that kwa na HIV unaendea dawa na kamkembe, it's real.
na kamkebe.
Ndo hizi sasa, hizi zote ni zangu. So nilikuwa like, hizi zote ni mimi nitakuwa nakunywa ama? Kaniambia hapana, you'll start with first line. First line you take one drug. So still at that point siku accept that.
What is the difference of the types? Well, did you come to find out the difference between first line, second line, third line?
Yeah.
What is the difference?
The difference is if today I started on medication those years back, then nicheze hii dawa sikunywi, I'm just there nakunywa wakati yenye nataka, itakuwa resistance kwa mwili. So I'll have to be switched to second.
Ah, okay. The second line,
Yeah, so if ucheze the second line, bado utapatiwa, utarudi.
third line.
Yeah, it's that.
Na nikichezea zote?
Ay, oya, tunapatana huko.
Mbinguni.
Ya mbinguni, mahali Mungu ataamua utaenda wapi.
Oh, okay.
So that journey was like, okay, nimeona I'm HIV positive. Saa hiyo nime accept I'm HIV positive, but nikikanyaga hiyo mlango, it's me and another story. So I was like, should I be HIV positive this early? Na mbona
You felt you were too young to be.
I was too young to have HIV.
And remember, you've taken drugs all along your life. You didn't know why you were taking those meds.
Yeah. So acceptance ikaenda down. Nana.
Yeah.
Instead delays inaenda down. Sikuji accept. So nilikuwa najipata in a month nimemeza dawa mara moja. That's one day. Nimeenda clinic nimepatiwa dawa za 30 days, that a month. Napata nimemeza moja.
So out of the 30 drugs you were being, when it was starting, out of the 30 drugs you were given, you were only taking one.
One, ama na take even maybe a week.
How was your immunity?
It was very down, but I seems like no, I was not sickly, but ungeniangalia that time.
Were you sickly? You were not sickly.
Ai, hata kama niko mwembamba lakini nilikuwa like, niko like, but nilikuwa naenda clinic na naulizwa like, dear Dorcas, are you taking a medication?
Ulikuwa so slender. Yeah.
Ooh, ai, mi nakunywa dawa. Nakunywa.
Unadanganya sasa daktari.
Na kwanza hata nilikuwa naenda even clinic. Okay, mali naendanga clinic, instead niende clinic Thursday, clinic days ni Thursday. Naweza enda hata Monday before days.
Unaona? So I was that good girl. Sijai kosa clinic.
Daktari haezi mimi kama daktari wako siwezi shuku kuna dawa haukunywi.
Ai. Na mbona umekuja leo? Thursday nitakuwa na some things nitakuwa na sort. So sitapata time. So afadhali nikuje before rather than nikuje after. But wao wenyewe ndo waliniambia it's better ukuje clinic before than ukuje after.
After.
So unaona? So wao ndo walinipatia idea ya like you should not miss clinic. So mi nikaichukulia tu. So nikimiss clinic nitakuwa nimekosa, wataona kama sina dawa. So instead waone sina dawa and yet I'm not taking them, sistahili kumiss, so I should come before. Na siku yenye nimekuja that day, I think it was once in 6 months. That day, like Thursday, nilikuja once. So I was kind like,
How now you've been in this trend, you are not taking drugs, and now you, I'm so sure years later, if you were not taking drugs, hatungekuwa na wewe sahi. So how was the transition? Uliamuaje siku moja ukasema, by the way, sitaki hii story tena, I want to change?
Ah, okay, it was month 5, month 4, month 4, month 5. Nikaenda clinic, nikaambiwa month 6 tunakutoa viral load. Viral load ni kuna damu tunatoleagwa after 6 months, one year, then one year continuous hivyo.
Yes.
So hiyo ya 6 months inaonyesha na for the last 6 months have I been to ARVs? Have I been taking my medication? So nilikuanga that girl mwenye ukiniambia kitu ngoja maswali. And that, okay, nilikuwa naona like if kama sahi nipatane na client aniulize hizo maswali direct, mimi najua ukunywi dawa. Naona sasa I've been to that.
No, like that is why you're in a better place of talking to people, because she has been through the journey and you know how it feels, even the denial, you know the stages, and you can easily tell a person who is denying his or her status.
Yeah. Yeah.
Ehe.
So nikauliza maswali, viral load ni nini? Okay, nikauliza huyo daktari like if hiyo viral load mnasema sijatolewa, it's month 4, so naambiwa next month, next month but one unatolewa damu.
Sasa tumetolewa damu, bado hujatolewa. Ehe.
Niko like, so hii damu hiyo ikienda ipimwe like virus ionekane iko juu kutakuwa aje? Ananiambia number one, tutajua huku unajua unakunywa dawa. Number two, you'll have to jua your history sasa, then tutakudiscuss tuone if hii dawa ndo ifanye kazi ama ni wewe ufanye kazi kwa hii dawa. So nikaona we kuna hatari.
Kuna hatari.
So that month 4, hiyo month 4 sikukunywa dawa vizuri pia.
Ehe. Ehe.
So nikangoja month 5, nikarudi clinic tena, nikaambiwa sasa, nikaenda nikaambiwa sasa it's next month, viral load next month and tunatoa damu, utakuwa ready?
Ukaenda kupewa dawa. Yeah.
Niko like, eh, nitakuwa ready. Back home nakumbuka niko na like dawa za 5 months sijakunywa.
Haujakunywa.
Then saa hiyo unapewa dawa like unapewa ARVs, unapewa Septrin, unapewa dawa ya kuzuia TB, unakunywa once daily, daily, daily. Kuna ingine inaitwa pyridoxine. Hujapatwa na kifua, like uongezewe dozi ingine. Unapata unakunywa kitu dawa tano kwa sababu kuna ARVs, Septrin, pyridoxine, nini, isoniazid and maybe unataka kunywa something else.
Tano. Unasikia venye hadi amezitambua zote.
So,
Lakini usiende kwenda kwa chemist. We are not doing you going buying all those drugs kindly. You need to seek a facility that offers HIV services and drugs.
So nilikuwa naona it's kind like ni pill burden. So number one sijajikubali kabisa kumeza dawa. Then hizi dawa naona ni mingi. Yes, unaona ni mingi like kwa mse mwenye upendi kumeza dawa, you seeing like it's a burden. Then nikaenda month 5, tulikuwa month 5, nikaambiwa natolewa viral load next month. Maswali zikaanza tena, nikauliza maswali. I was that girl mwenye tungekaa na doc nakaa for 45 minutes, maswali majibu, maswali majibu. Mi nausemanga if wangejua hii maswali nauliza kwa nini, wangejua sikunywi dawa.
Ukunywi dawa.
So before hiyo maswali hata sijapimwa kilo. So ni maswali kwanza. Kupimwa kilo 33 kgs.
Month 5, month 4 nilikuwanga 43. So
So in 1 month you have lost 10 good kgs.
Niko 10.
So taking drugs helps you not even to lose kgs. You can be eating. Ulikuwa unakula?
Nilikuwa nakula vizuri sana.
You can be eating, but if you're not taking your drugs, it may lead to low weight loss.
So wako like 10.
What is happening?
Like mpaka sahii ukienda kwa hiyo file iko like Dot dot, haikuandikwa kgs, iko like 33.
Dot dot.
Hey, sema lecture. Niko like mimi siwezi toka like sikunywi dawa. Mi nakunywa dawa fiti.
Bado uko denial.
Ai, mi nakunywa dawa.
Ehe.
Nikatolewa damu. Nikachukua dawa, so niko like what? Oh, sikutolewa damu that. So niko 5 month. Nikaenda nikapigwa hiyo lecture yote. Nikajua sasa hapa maybe next month, this month nikikosa kunywa dawa vizuri, na end up na 20. So hii month ni kukunywa dawa vizuri vizuri, but unaona doka aliniambia ukikunywa dawa yako vizuri viral load inashuka, utakuwa tu sawa, immunity itakuwa sawa.
Umeamua sasa. Viral load inashuka.
Ah, niko like wa. So dawa na hizi venye napoteza poteza kgs
Zinaambatana.
zinashikana.
Okay.
Nimemeza dawa zangu aje.
Sasa ukaamua, unajua nini? Today is the day we are taking the medication now.
Na si ati na take medication kwa sababu nime accept.
Una take ndio kgs zipande ufurahishe daktari.
Yeah, na viral load ishuke for the betterness of the doctor. Aone tu I'm that girl.
Eh.
So nikaenda home nikakunywa dawa vizuri. Sijaambia mtu isipokuwa one my girl friend anaitwa Mariana. Shout out Mariana.
Shout out to Maria. Anita Maria, you've been supporting this lady throughout the journey.
Mariana.
Thank you so much for that, being that friend.
Mariana. Mariana ni yule tu msee. Okay, huyo Mariana ndo tu alikuwa anajua status yangu na the doctors. So she was there for me, but hakuwa anajua hata yeye kama anakunywa dawa. Alikuwa tu anakunywa, najua tu mimi dawa na dawa, daily life, it's a daily life. So month 5 nikaanza kunywa dawa vizuri kufurahisha doc. Month 6 nikaenda nikatolewa viral load, niko like zero za Jesus, here I come, please, the viral load ikuwe tu fiti. So month 6, month 7 viral load ikatoka. Si daktari ashaona that I'm that good girl. Viral load zimetoka results. I'm that good girl. Nikapelekwa training somewhere. Yeah, peer educating so that nikuja nielimishe my peers that
This is what is happening.
Yeah, but still the doctors hawajui the real story yangu. Unaona sijawaambia bado. So nikapelekwa hiyo training, nikarudi. Ndo nikirudi nikawapatia the story from month 1.
What happened?
What happened?
What you have been through. I think this is where acceptance started.
Yeah, what I've been through. Yeah, hapo ndo nilianza sasa kuona this is the way. Imekuja after kwenda hiyo training, nika meet na
Ukapata we have people who are doing it in life.
Nilienda nikapatana na wase wenye walijikubali, the likes of kina Karuga Kamau.
Wow.
Msee, we going far.
Wow.
We going far.
Wow.
Karuga, we going far. Karuga alinishika mkono like, you're not the only one. Wewe umejijua ukiwa hivi. Mi nilijijua kupitia watoto wakisema niko na ukimwi. So afadhali wewe unaambiwa na mtu mzima na unaambiwa na mtu mzima na unaambiwa kuwa mzima.
Wow. Umejua kuwa mzima.
Then we are here, we going far. So niko like I can do it. I can do it. Naweza. Okay, like venye nimeshikwa mkono hivi, naweza pia taka nishike mtu mwingine mkono, then we walk together. Yeah.
Wow, that's nice.
Yo, yeah, so, but let me say, mtu kujiaccept, it's hell. Ukipata mtu tu mwenye hajajiaccept, try shika huyo mtu mkono, walk with him.
Usimteteshe, usimwambie wewe kama hauwezi, kama hautaki, we tuka hapo.
Yeah.
Be patient with them. That is what I have learned from you.
Yeah, and try to encourage that person. Daily, day in, day out. Then huwezi jua ni nani. Maybe next to person you are sitting with ama two akona something that inamfinya. Maybe ako HIV positive, you'd never know. But unaweza mwambia something yenye hata maybe unaona like unaweza ambia mtu you can make it. Huyu mtu ajijazie in his or her way that hata kama niko na HIV I can make it. Unaona?
Yeah.
Like Napendaga Mariana aliniambia, wa, unajua aje mali huko, it's like kwambo hiyo ni month kitu 3 mali huko kwambo uko na HIV and ume accept hivi, wewe unapigana, wewe umechapana na mavita, but hajui deep in me that I'm going through hell.
You haven't still.
Yeah, sijaimeza bado iko. Nilikuwa tu nakaa like hivi, nashika dawa, niko like, should I?
Yeah. Unaangalia. Now, how many drugs are you taking at that time per day?
That time it was the ARV, the Septrin,
Yeah. No, how many? Just tell us the total.
4. Yeah.
4 in a day.
Yeah, I was taking 4.
In the morning or in the evening?
Nilikuwa na take evening kwa sababu the ARV that we are taking in that time, ulikuwa unakunywa unasikia tu uko tu high, uko high, unasikia tu uko high that time, yeah.
Evening. Kizunguzungu. That is that time.
But now I'm taking one, just one.
Wow, that's amazing.
One.
So we have migrated, by the way, we have accepted that, you know what, we are going to take the drugs.
Yeah.
And now this is the beginning of a new journey. A new journey where you have met Kina, what is the name of your friend again?
Karuga Kamau.
You have met Karuga Kamau. He has proved to you that I am here, I am standing, I was born with it, and we are doing this journey together. When did you start? Now, when did you speak out? When did you start then? Ama it has started just the other day, you telling people, you know what, I am HIV positive. And have you felt stigmatization from your family, from your friends, and the community in general?
Okay, let me start with stigma. Stigma, we the HIV people, we know ourselves. We stigmatize ourselves first.
So the stigma sometimes starts with yourself.
Not even sometimes.
It is all the time.
It's all the time. It's we start stigmatizing ourselves. Like, kwa story yangu, it's like, sijaambia mom, sijaambia mtu yeyote. It's Mariana and my doctors wanajua that I'm HIV positive. But nilikuwa tu naona tu mom venye anani treat, anajua kuna kitu.
Kuna kitu.
Mbona mama anani overwork?
How many are you in your family?
We are 5 girls plus me, mom, we are 6 girls.
Six girls.
Yeah.
Okay.
So niko tu like, mom ananipatia hii kazi na hajainipatia. Mama anajua sipendi kuosha vyombo. Mbona ananilazimisha? So anajua. Anataka tu nichoke nikufe. Kwa sababu niko tu, yeah, it's in me.
No, the stigma is in you.
Sijaipata from somebody.
Yeah.
It's the regular things, the regular works that nafanyanga daily, but naziona like yeah, naekelewa tu mzigo ingine kwa sababu niko HIV positive.
Kaleba. Yeah.
Unaona? Ilinifika to an extent that nikaona like kwa sababu I'm the only person in the family, I should,
You should take your life.
yeah, nijiondoe tu.
Now I think it's has gotten to a place of mental illness.
Yeah.
Can we call it depression? Ama, how do we call it? Did you feel depressed? Ama, you just didn't value life?
I never valued life. I was like kinda depressed kwa sababu nilikuwa na kamali tu.
Okay.
Hata mtu akitaja tu Panadol, naona oya ni mimi wanaambia. Niko like nikienda place watu waongelele HIV, naona tu it's me.
Wewe ndio una katwa katwa.
Yeah. So nilikuwanga nimeweka tu pesa 1500 mahali tu.
Mahali.
So niko like, si hii pesa it's worth buying hizi dawa za kunyunyizia mimea hizi. I take my life out.
Wow. Wow.
So ndo maana napenda Mariana. Mungu wake tu alimtuma.
Akamwambia huyu msichana.
Akamwambia enda kwao, enda kwao. And hangekuja kama hajanipigia simu ama kunitext.
So you have your 1500 shillings. You've decided, by the way, I don't want this life. I want to take my life away, and I'm going to use the remaining 1500 I have. Yes, tell us, how did Mariana help?
So Mariana alikuja, it was on a Friday. Mariana alikuja akaniambia, ai, mimi nimeboeka tu kukaa home. Acha nikuje tukingoja results zitoke tukiwe pamoja. So it was about a week before results zitoke.
KCSE results.
Yeah.
Ah, okay.
So tulikaa tu na Mariana akaniambia, Nyawe, you're not okay. Hauko sawa. Niambie ni nini?
Kuna kitu. I want those friends who know when I'm going through shit, even before I tell them.
Nikamwambia, you know what Mariana, I'm good. I'm completely okay. Akaniambia uongo.
There's something.
Alikuwa like, Yeah, so tukua na Mariana, hata mama kangi mahali tuko mpaka wa leo. Mama ako like, ni nini? Si hebu niwaondoke muongee vitu zenu. So Mariana akaniambia, unakunywa dawa? Are you taking your medication? Nikamwambia, eh, ni ziko sawa, ziko sawa, niko sawa na kunywa dawa. Like, are you sure? Eh, si twende tukuonyeshe. Narudi clinic on a certain date. Twende uone nimebakisha. Whatever I did, I was doing. Nilikuwa tuna sijakunywa leo, natoa kwa chupa na eka kwa paper. So, yeah, but si tu naeka tu kwa paper zote.
Unatupa.
Mariana akaniambia ni sawa kama unakunywa dawa Uko sawa, I'm happy for you.
Uko sawa.
Akaniambia, but kuna kitu huniambi. Ni nini nakusumbua?
Kuna there's some God is talking to Mariana and he's telling her there's something this lady is not doing.
Nikamwambia hapana. So we have this place we call it sacred place.
For you and Mariana now.
Kuna kajiwe na kengine sasa tukakatafuta iko chini tu ya mwembe. Tukaenda hapo, akaniambia, unajua, najua kuna secret umenifichia, but you saying it now. Ukikataa, it's like if uongei usiwahi hata usiniitisha advice on it. Usiwahi.
Wow. Like deep down she feels kuna kitu.
So I was kind like, niko na pesa mahali na nafikiria kwenda kununua dawa nikunywe nikufe.
Ujinyonge.
Before nimalizie nikunywe nikufe. Kofi.
Ah,
Iko like pa.
Amekugonga kofi.
Eh, unajua chenye unaongea? Are you normal?
Wow.
Ni nini mbaya?
Side moja lili unajua Bible inasemanga unagonga pia hiyo side ingine.
Moja. Ai, wewe unaweza kubali upate na ingine.
Ehe.
Ako like, mbona ujiue? Nikamwambia, na feel I'm not worth it.
Eh.
So at that time nikiongea hiyo kitu nilikuwanga tu nisha feel emotional.
Mhm.
I'm crying in and out. So wako like, sasa mbona?
Mm.
Hebu kwanza lia unyamaze.
Oh no.
So I was kind like, wacha ninyamaze.
No, you started being emotional, you started crying.
Unaona that time the 6 month, like sikuwa like na person mwenye naweza jitolea kwake, but Mariana was there, but I could never see her. Singeona kama anaweza nisaidia at that time.
Mm. Because the stigmatization is still inside.
Yeah, hata nilikuwa naona like a weekend mzima, wiki mzima imeisha, Mariana hatujapatana na yeye.
Mm-hmm.
Ah, ashaanza.
Ameanza kupotea, atake historia ya mimi.
Ashaanza, Yeah. So Mariana aliniongelesha. Naonanga tu whatever the doctors never did, Mariana did. Kwa sababu maybe
Wow. Mariana, shout out again. I think we will have another show where we are talking about working with a HIV patient, and Mariana will be a good example to us and tell us how do we do this? How do you come down to their level of emotional stigmatization? Yes.
So Mariana alikuwa like, mbona, okay, you are like, ukikufa unaweza feel like unaweza unani naweza pata of that type of yours, I feel the gap venye na feelingi kukuhusu, una feel like ni nani anaweza occupy that gap, unaona, with that friend, like you die, I die.
Mm-hmm. Mm. She told you that your life is meaningful and your purpose for this life.
Alinionyesha like you need to live, ustahili kuisha kwa sababu of this thing, HIV.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay, alini advise like a doctor, yet she is not a doctor. Like
Na usisahau ni msichana wa form 4 by the way. Hata amemaliza form 4 that time.
Tulikuwa tumemaliza, tulikuwa tunangoja result.
Results.
So Mariana, she owes me everything.
Ehe.
Kuna mahali ilifika after the conversation, aliniambia hiyo pesa uko nayo.
Wow. Mm. Twende.
Okay, I expected ananiambia twende out. Mariana aliniambia kesho, kesho tunaoga tunaenda kukula hizo smokie. Mi ni fan wa smokie. Tunaenda tunakula hizo smokie. Like zikikosa kuisha, hiyo pesa ikikosa kuisha, following day tunarukia smokie.
Eh.
Like tulienda town, smokie, pesa ikuisha.
Mulienda mkakula smokies za 1500.
So tulitaka tu kuspoil them.
Eh, Mariana, mi nataka hiyo design yako ya kukasirika by the way. Eh?
So ndo hiyo kitu ilitoke na the 1500, lazima tunge misuse the pesa.
Eh. Yeah.
Aliniambia hata hatubuy kitu tutawaiona in life.
Iende na iende choo.
Iende na iende chooni, iende kitokaga.
Ah, that is nice. Ehe.
So Mariana was that person for me. Yeah, the stigma, we started with the HIV people.
Ehe. Mm.
Tunaanza kujistigmatize si wenyewe.
Mm.
But after nimeanza kukua into public, Napiganaga tu na stigma mimi mwenyewe tu. Yeah, if unionyeshe stigma, oh yeah, I pay it two times.
Nishatoka hapo.
Ukinionyesha that you stigmatizing, I double it, na I double na I double, utaipata in mara tatu.
That's nice.
Huwezi ni stigmatize.
I am so proud of you. I am so proud of the growth you've made. Tell us, mapenzi, you know, the doctor told us in my previous video, if you've watched, na kama hauja watch, kindly pitia hapo kwanza. Dr. Quinta told us that you can be in a relationship or you can marry someone who is HIV positive and not get HIV positive if the partner is taking the drugs. So tell us, mapenzi imekuwa aje? Kuna kamutu? You can't be this beautiful na hakuna kamutu.
Ai.